Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 12 Septemba 2021 amefanya uteuzi wa nafasi mbalimbali za uongozi kama ifuatavyo. 1. Amemteua Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax mbunge kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Dr. Tax amechukua nafasi ya marehemu Elias John Kuandikwa. 2. Amemteua Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji mbunge kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Dr. Kijaji amechukua nafasi ya Dr. Faustin E. Ndugulile mbunge ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Aidha, Mheshimiwa Rais ameihamishia idara ya habari katika wizara hii kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. 3. Amemteua Mheshimiwa January Yusuf Makamba mbunge kuwa Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Makamba amechukua nafasi ya Dr. Medard Matogolo Kalemani mbunge ambaye uteuzi wake umetenguliwa. 4. Amemteua Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa mbunge kuwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Profesa Mbarawa amechukua nafasi ya Mhandisi Dr. Leonard Madaraka Chamuriho mbunge ambaye uteuzi wake umetenguliwa. 5. Amemteua Dr. Eliezer Mbuki Feleshi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Dr. Feleshi amechukua nafasi ya Profesa Adelardus Kilangi aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Feleshi alikuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Mawaziri wateule pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali wataapishwa tarehe 13 Septemba 2021 saa 5 kamili asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Imetolewa na Jafar Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.